Ambayo ametufikia leo hapa studio. Hapa mkononi nipo na magazeti mbalimbali, lakini gazeti la juu kabisa hapa ni Habari Leo ambayo limepambwa na kichwa cha habari kinachosema Profesa Maghembe Lwenje wang'oka baraza jipya. Mtazamaji na mimi unaona hapo picha ya Rais Magufuli hapa, lakini pembeni akiwa imezungushwa na vichwa mbalimbali vya baraza jipya ambao amelitangaza jana. Hayo ni kufuatia mabadiliko madogo madogo ambayo ameyafanya. Lakini pia kuna kichwa cha habari katika ukurasa wa mbele wa Habari Leo kinachosema Kanisa Katoliki, balozi wa mruka askofu, mchakato katiba mpya. Siku 10 polisi da yaingiza bilioni 1. Binti aiba mtoto kwa kunyimwa mshahara. Basi taarifa hiyo utaipata ukurasa wa 7 kwenye gazeti hili la Habari Leo. Hili ni gazeti la Mzalendo. Kichwa cha habari ambacho kimepamba gazeti hili ni yametimia. JPM wapangua baraza la mawaziri, wizara zaongezeka, wawili watemwa, Dr. Kashililah aondolewa bungeni. Hii ni moja ya habari ambayo imepamba magazeti mengi kwa siku ya leo. Hapa kuna habari picha ambapo wanaonekana baadhi ya mawaziri ambao wametajwa jana, ambao wamepandishwa vyeo kwenye gazeti hili la Mzalendo. Lakini pia Pengo sema katiba mpya si msimamo wa kanisa Katoliki. Gazeti la Mtanzania, kichwa cha habari kilichopamba gazeti hili ni JPM aongeza ukubwa baraza la mawaziri. Kama nilivyokueleza awali kwamba hii ni habari ambayo imepamba sana magazeti ya leo. Na hapa habari picha ni picha za baadhi ya mawaziri ambao wamechaguliwa jana, wameteuliwa jana, wengine wakaonyesha kwamba wamepandishwa vyeo, wengine wameshushwa. Basi ndio habari ambayo imepamba gazeti hili la Mtanzania. Nyingine ni kwamba mrithi wa Kashililah aibua maswali. Gazeti na sasa tuelekee kwenye magazeti ya michezo, yani magazeti ambayo yanachapishwa rasmi kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Hili ni Spoti Leo, ambapo kichwa kilichopamba habari katika gazeti hili ni piga chini ngoma bakiza tambwe. Aise kama utani vile Simba waogelea Mihela. Rooney sasa ni kufagia mitaa kupaka rangi. Stars mipango Stars haijakaa sawa. Hiyo ni baadhi ya vichwa ambavyo vimepamba gazeti hili la Spoti Leo. Gazeti la Dimba, Arsenal watalia, United watalia zaidi. Lord have mercy. Simba sasa yawaita mezani matajiri. Habari ambayo imepamba gazeti hili la Dimba ni bilionea aongeza mzuka Yanga. Ujenzi wa uwanja wa Yanga huo mdogo mdogo. Kuna habari picha hapa ambayo inaonyesha ramani ya ujenzi ambao ndio uwanja wa Yanga utakavyojengwa. Siku 7 za maajabu ya Okwi hizi hapa. Omog ashtukia janja ya Yanga Mtibwa. Zari afunguka ya moyoni. Basi tukigeukia ukurasa za nyuma za gazeti hili la Dimba, World Cup ya muingiza majaribuni Guardiola. Tulieni mkongwe Liverpool awataka mashabiki kumwamini Klopp. Tukigeukia gazeti la Sports Leo, Rooney sasa ni kufagia mitaa kupaka rangi. Mashabiki wamzomea Pique, wamshangilia Shakira. Na mtazamaji, hivyo ndivyo baadhi ya vichwa vya habari ambavyo vimepamba magazeti ya leo. Nikurejeshe kwake Gabriel Zakaria kwa ajili ya kuendelea mahojiano. Gabriel.